Good morning Africa, good morning Tanzania, good morning Afrika Mashariki na Kati, good morning Mwanza, good morning Dodoma, Mwangaruka, Ndauli Ndauli, Kamwene. Wa Tanzania ni amani na upendo. Kwa hiyo ukiwa unajua kusalimiana na ndugu jamaa na marafiki wa lugha mbalimbali, unajua kuna wataalamu wanajua lugha zote, wanajua lugha, alafu na Tanzania lugha kubwa sana ambayo inazungumzwa ni Kiswahili. Kwa hiyo na mimi nakusalimia, mambo vipi Tanzania? Shikamoo kwa wakubwa na wale ambao tuko sawa na mimi, vijana wenzangu, ni aje ni aje, shwari bana. Wanasema Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Tulikuwa tunafundishwa zamani na walimu wetu. Kwa hiyo shukrani kubwa sana kwa walimu ambao walitufundisha sisi zama zile tukisoma, na ambao bado wanaendelea kuwafundisha kwa sasa, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo shukrani nyingi kwa walimu, tunasema asante sana walimu. Namkumbuka mwalimu Jim ambaye alinifundisha kusoma na kuandika A, E, I, O, U. Mwalimu Uzia kwenye Kiingereza, mwalimu Michael kwenye sayansi, mwalimu Ngamiro michezo, unajua mwalimu Kapanga kwenye masuala ya maarifa ya jamii, mambo mengi, mwalimu Kapugi kwenye somo la hisabati ambalo ni somo la namba. Walimu wengi shule mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni shule ya msingi, shule ya msingi pale Usuka Primary. Shukrani kwa walimu na tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa na ngumu kufanya gurudumu la taifa liende. Pongezi kwenu na mimi nawatakia kila la heri. Kwa hiyo leo ikiwa ni TBT, basi ujumbe ambao utanitumia leo uwe ni kwa ajili ya kumuwish kila la heri mwalimu wako ambaye aliweza kukufundisha. Unakumbuka nini, namna ambavyo walikuwa wakikutufua pale ukikosea, namna ambavyo ulikuwa mkizinguana nao. Kwa hiyo tutanikumbusha namna gani mlikuwa mkizinguana na walimu ndani ya Chimbo. Na tuwatakie maisha mema sana. Kuna wale marafiki zetu ambao wanafanya kazi ya ualimu, tusiwakatishe tamaa. Wale ambao wanakatishwa tamaa, basi wakumbuke kwamba walimu ni nguzo ya msingi sana. Tusiwasahau walimu na kuwafanya kama nasema kama mvua ikinyesha vile, si ndio? Una afu barabara ile au njia ikawa imejaa maji wakati unaenda nyumbani, ukaamua kuweka tu matofali au mawe, mwisho wa siku kishapita yale mawe unakuwa hauna habari nayo tena, unayaacha pale pale. Kwa hiyo tuwakumbuke walimu, tuombee, tuwajulie hali. Wamefanya kazi kubwa sana, si ndio? Basi sawa. Sasa leo chimbo, kwenye chimbo letu hapa, chimbo la kijanja, tuna Sport Extra. Sport Extra Alhamisi. Leo ni Alhamisi, watu wanasema TBT. Zamani nilivyokuwa nikiambiwa kuhusu TBT mimi nikawa najua ni Tabata, kumbe ni nini vile throwback sijui Thursday, ya throwback Thursday na sio Tabata tena. Sasa Sport Extra Alhamisi, habari kubwa anasema kwamba Nabi asema, pana picha kubwa ya Nabi hapa, habari kubwa inahusu Nabi, asema kwamba Nabi asema tulieni, Yanga bado haijachanganya. Nabi asema tulieni, Yanga bado haijachanganya. Atangaza hali ya hatari ligi kuu. Atangaza hali ya hatari ligi kuu. Kuhusu ubingwa ni swala la muda tu. Kuhusu ubingwa ni swala la muda. Ni ndani ya gazeti la Sport Extra Alhamisi. Na pia pana habari nyingine ambayo inasema kwamba Simba haitaki mazoea. Simba haitaki mazoea. Yaichapa Namungo kibishi. Yaichapa Namungo kibishi. Pana matokeo hapa, Simba 1 Namungo 0. Simba 1 Namungo 0. Ni ndani ya gazeti la Sport Extra Alhamisi. Na pia pana habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele ndani ya gazeti la Sport Extra Alhamisi, inasema kocha mpya Simba Sport Club abakisha siku 14. Kocha mpya Simba Sport Club abakisha siku 14. Na pia pana habari nyingine inasema kwamba Aucho Bangala wapewa kazi maalum Yanga. Aucho Bangala wapewa kazi maalum Yanga. Ni kazi gani hiyo wamepewa kazi maalum? Jipatie nakala yako ya gazeti la Spoti Xtra Alhamisi uweze kujua ni nini ambacho kinazungumziwa. Na pia wanaambiwa kwa mikakati hii Mashujaa FC inacheza ligi kuu bara. Kwa mikakati hii Mashujaa FC inacheza ligi kuu bara. Alafu pana habari nyingine pia inasema Simba imeamua yamvuta kiungo Matata kikosini. Simba imeamua yamvuta kiungo Matata kikosini. Kumbuka kwamba ni Novemba 4 mwaka 2021 ndani ya Spoti Xtra Alhamisi, ambayo nakala yake ni shilingi 500. Na pia pana zawadi. Unaambiwa kuna zawadi ambayo ukisoma ukurasa wa 6 utapata maelezo kamili kuhusu zawadi. Wanasema ajipatie zawadi ya kitabu cha Shigongo bure. Jipatie kitabu cha Shigongo bure. Tukiachana na habari za kitaifa ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti la Spoti Xtra Alhamisi, tunatazama habari za kimataifa. Tunakwea pipa na gazeti la Spoti Xtra, tunakwenda kimataifa kwa ukurasa nyuma, wazungu wanasema back page. Back page. Basi zamani walikuwa wanasema back back, yani rudi rudi darasani, go go go, nenda nenda. Sasa hapa tunakuja kwenye back page, kurasa ya mwisho ya gazeti la Spoti Xtra. Anasema Unai Emery awaita Newcastle mezani. Unai Emery awaita Newcastle mezani. Alafu pana habari nyingine inasema kwamba Bayern na Juventus zatinga kibabe 16 bora UEFA. Bayern na Juventus zatinga kibabe 16 bora UEFA. Na pana habari nyingine inasema City wanashinda dabi. City wanashinda dabi ni ndani ya Spoti Xtra Alhamisi. Pana rekodi hapa na namba ambazo wamewekwa, pana 0-0. Newcastle haijashinda mechi hata moja msimu huu kwenye Premier League. Newcastle haijashinda mechi hata moja kwenye Premier League msimu huu. Alafu kwenye rekodi za Bayern na Juventus za tinga kibabe 16 bora, pana namba 172 ambao wanasema kabla ya mechi za jana yalikuwa yamefungwa mabao 172 kwenye ligi ya mabingwa Ulaya msimu huu. Kabla ya mechi za jana yalikuwa yamefungwa mabao 172. Usisahau kwamba gazeti hili la Spoti Xtra lina zawadi kemkem, lina makala za kutosha, lina uchambuzi na data nyingi sana ambazo zipo, na pia kuna zawadi ya kitabu bure ukijipatia gazeti la Spoti Xtra. Hii ni sauti ya Lunyamadizo William Mliuka. Kwa muda na nguvu niite Dizo Click. Instagram ni Dizo Click, Facebook au kitabu sura ni Dizo Click. Uwe na Alhamisi njema.